Kwa sasa stori ambazo zinaenea kwa dada yetu Wema Sepetu ni kwamba mimba bwana imepandikizwa tena kwa herufi kubwa. Sasa najua kwa sasa mashabiki mnaelewa na mmejithibitishia kwamba Wema ana mimba. Sema sakata na stori ambayo pia imeweza kuvuja ni kwamba kwa sasa kuna wasanii ambao tayari wameshaonekana kwamba pia mimba zao zilikuwa na changamoto. Nikianza kwanza na mke wa kaka yetu Juma Jux, ilisadikika kwamba pia ile mimba bwana ni ya kupandikiza. Aise, ni story ambazo pia zina ukweli ndani yake, lakini pia zina fitna ndani yake. Lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. The same story pia kwa dada yetu Tanzanian, dada yetu actress Wema Sepetu, Wema Sepenga, ambaye kwa sasa tunajua kwamba kazi kubwa imefanywa na kaka yetu Whozu. Kama ni matunda, kama ni maua, kama ni mikono, tunamnyoshea Whozu kwamba wamepita wanaume wengi sana ambao Wema ameliti nao. Jamani, kama unaweka kwenye kosta basi naamini kwamba wanajaa, lakini pia kuna wengine ambao watasimama. It means kwamba kulikuwa na listi ndefu sana ya wanaume wa Wema Sepetu, lakini mwisho wa siku mwanaume tena kijana mdogo ambaye amefanikiwa kuweka mimba na kumheshimisha Wema ni kaka yetu Whozu. Lakini pia walimwengu hawakuishia hapo, za ndani zikavuja, wakina Kerry Mastori, wakina Juma Lokole, kila mmoja anazungumza la kwake kwamba jamani, kwenye haya yanayoendelea kwamba mimba jamani, inaonekana kwamba ni mimba ambayo imepandikizwa kwa dada yetu Wema Sepetu. Sasa twende mbele turudi nyuma. Juma Lokole nakumbuka alizungumza kwamba kama ni kweli jamani, ishu ya mimba imepandikizwa, lakini ni maamuzi ya watu wawili. It means kwamba kwa sasa utamweka Whozu, utamweka na Wema Sepetu, kwamba hao ndo waliingia kwenye makubaliano ya mimba iwe ya kupandikizwa. Na ndo maana pia hata kwa Jux na Priscilla hatuwezi tukashangaa na tukalaumu kwamba kwa nini Jux aliruhusu kupandikiza mbegu kwa mwanamke wake, kwa kuwa hayo ni makubaliano ya watu wawili. Kwa hiyo pia hata kwa Wema Sepetu na Whozu, ishu ya kupandikiza mbegu jamani ni maamuzi ya watu wawili. So kwa hizi stories zinazoendelea, aidha ziwe na ukweli ndani yake ama ziwe ni fitna za kina Juma Lokole na kina Kerry Mastori, lakini moja kwa moja naamini kwamba siku zote lisemwalo lipo. Naamini kwamba wai aambiwe Wema na asiambiwe Zuchu, akati kwamba kulikuwa na uwezekano kwamba kama ni uongo ama kama ni fitna, basi Zuchu angeambiwa kwamba ile mimba ni pandikizo kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini ukweli ni kwamba Wema na mke wa Jux ndio muonekana kuwa kwenye taswira ya kwamba mimba zao ni za kupandikizwa. Jamani, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment hapo, mtu wangu wa nguvu. Hii hapa ni HatuboiMedia Mastermind, msanuaji kama msanuaji, and this is how we do.